Mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Rais wa Belarus Alexander Lukashenko amemwambia Xi Jinping wa China kwamba nchi yake inaunga mkono kikamilifu mapendekezo ya Beijing ya kuumaliza mzozo wa Ukraine kwa mazungumzo na suluhu ya amani. Ameyasema hayo alipokutana kwa mazungumzo na Rais Xi mapema leo, wakati mapigano makali yakiendelea kushuhudiwa kwenye mkoa wa Bakhmut nchini Ukraine, ambapo wanajeshi wa Ukraine wanapambana kuzuia jaribio la Urusi la kuukamata mji mdogo kwenye mkoa huo. Mengi zaidi ni katika ripoti ya Lilian Mtono.
Mwasisi wa kundi la wanajeshi mamluki Wagner la nchini Urusi, Yevgeny Prigozhin, amesema hii leo kwamba mapigano ni makali na kukiri wanajeshi wa Ukraine wanajaribu kuwazuia kwa kila hali kudhibiti mji huo mdogo katika eneo la Bakhmut. Wapiganaji wa Wagner wamekuwa wakiongoza mashambulizi katika eneo la mashariki mwa Ukraine kwa miezi kadhaa sasa, wakati Moscow ikiutazama mkoa huo kama kiungo muhimu kabisa kitakachowasaidia kuidhibiti miji mikubwa zaidi kama ya Kramatorsk na Sloviansk. Akiwa mjini Tashkent akimalizia ziara yake kwenye eneo la Asia ya Kati, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesisitiza kwamba ni Rais Vladimir Putin tu mwenye nafasi kubwa ya kuhakikisha vita hivi vinamalizika kwa kuwa ndiye aliyevianzisha, na kuongeza kuwa anaamini watu wa Ukraine ndio wanaotaka amani zaidi ya mtu yoyote mwingine kwa kuwa wao ndio wahanga wakuu.
No one wants peace more urgently.
Hakuna anayetaka amani haraka zaidi kuliko watu wa Ukraine.
They are the victims every single day of Russian aggression.
Wao ni wahanga wa kila siku wa uchokozi wa Urusi, na kama amani ingepatikana hata hapo kabla, wangekubali, na sisi pia tungeipokea.
And if they could have peace yesterday, they take it. And so would we. And so would countries around the world who are suffering, as I said, from the second and third order effects of Putin's aggression. Now, we all know the simple truth that the war could end tomorrow, could end today, and we have a victory.
Sote tunajua ukweli kwamba vita vinaweza kumalizika kesho au hata leo. Putin aliyeamua kuvianzisha anaweza kuvimaliza, na hatupaswi kamwe kuusahau ukweli huo.
And to have any kind of equivalence between the two, including suggesting who's more committed to peace, I think is profoundly wrong.
Hapo jana Blinken alikutana na mawaziri wa mambo ya nje wa mataifa yote matano ya ukanda huo huko Kazakhstan na kukutana na Rais Shavkat Mirziyoyev. Rais Alexander Lukashenko naye akiwa ziarani Beijing, China, ambaye ni mshirika kindakindaki wa Rais Vladimir Putin, amesema wanaunga mkono kikamilifu mapendekezo ya taifa hili kuhusu amani kwa njia ya mazungumzo. Ingawa wafuatiliaji wa mambo na mataifa ya magharibi wamekuwa na mashaka na msimamo huo wa China ambayo imekataa kulaani uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, lakini Lukashenko anasisitiza hii leo kwamba wako nyuma ya mapendekezo hayo. Katika hatua nyingine, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock amesema anapanga kukabiliana na propaganda yoyote ya Urusi itakayoibuliwa katika mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa kundi la mataifa ya G20 huko New Delhi nchini India, hii ikiwa ni kulingana na msemaji wa wizara ya mambo ya nje nchini humo. Ingawa mkutano huu unawakutanisha ana kwa ana mawaziri hawa wa mambo ya kigeni, lakini Blinken tayari ameondoa kabisa uwezekano wa kukutana na mawaziri wa Urusi na China, huku akiishutumu Moscow kwa kutokuwa na nia ya dhati ya kuvimaliza vita vyake nchini Ukraine.